Sasa ni udondozi wa magazeti ambapo sasa tunaanza na gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Jambo Leo lenyewe habari kubwa kabisa iliyopewa uzito wa juu kwa maandishi makubwa meusi kama unavyoyaona mtazamaji wa Channel 10 na msikilizaji wa Radio Magic FM popote pale ulipo, linaandika JWTZ mpya ya Magufuli, Profesa Lipumba Zitto Kabwe waingilia kati. Haya basi laua watatu la jeruhi 36. Mzalendo linaandika mashangingi matatu ya serikali yaibua. Haya, Rais Magufuli awatunuku kamisheni maofisa wapya, wawili wafa na 45 wajeruhiwa ajalini, lakini gazeti hili lingine limeandika 36. Zanzibar Leo, marudio ya uchaguzi Zanzibar, Tadea ADC vyakataa kuhususia, CUF Chadema vyasubiri vikao. Habari nyingine imeandika jamii yatahadharishwa mabadiliko ya hali ya hewa, TRA polisi wajadili udhibiti bandari bubu. Sauti ya Watu Tanzania Daima kitaeleweka linaandika kwa mtindo wa kuuliza. Maalim Seif Lowassa kuikwamua Zanzibar, Magufuli atakiwa kunusuru machafuko, ZEC wapingwa. Mtanzania linaandika Zanzibar kina kirefu kwa Magufuli, ni kauli yake waziri mkuu wa zamani Frederick Sumaye. Aya, Lowassa Maalim Seif watua Dodoma. Habari Leo linaandika wabunge viti maalum ruksa udiwani, NEC asisitiza muhimu ni ukaazi wao. Huyo ni ufafanuzi uliotolewa na mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Ramadhani Kailima kwenye picha hapo. Haya, gesi yapeleka uwekezaji wa kihistoria mkoa wa Lindi, unakaribia bajeti ya serikali kwa miaka 4. Maridadi kabisa. Majira, uchaguzi wa marudio, CUF Zanzibar watoa tamko, waitisha vikao vya juu kujadili uamuzi wa NEC. BM coach laua wawili kujeruhi 35, lilikuwa likitoka Dar kwenda Morogoro, majeruhi watajwa. Hiyo ni picha ya ajali husika. Nipashe, Magufuli arejesha Ikulu kuwa mahala patakatifu. Mwaka mmoja uliopita Mtanzania aliyetwaa tuzo angeitwa Ikulu na Rais Jakaya Kikwete, ndivyo linavyoandika gazeti la Nipashe. Askofu mkuu wa KKKT afunguka. Aya, Mugabe arudi Harare mzima. The Guardian linaandika kwa juu ya hofu. Haya, hii habari ni maoni ya wadau wa elimu. Linaandika juu ya hofu ya kudidimia zaidi kwa mfumo wa elimu kufuatia serikali kuwaondoa nchini walimu wa kigeni wasio na sifa ama zile stadi wanaofundisha kwenye shule binafsi zinazotumia lugha ya Kiingereza maarufu kama English Medium School. Hoja hiyo ya wadau hao ni kutokana na walimu wa kizalendo kutokuwa na uwezo wa kufundisha lugha hiyo. Ukiingia kwa ndani ukurasa wa pili utaupata kwa undani zaidi. Haya, chini kabisa pale, sarakasi za uchaguzi meya jiji la Dar es Salaam zaendelea, lakini pichani hapa naibu katibu mkuu wa Chadema Salum Mwalimu akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na sarakasi hizo za uchaguzi wa meya wa Dar es Salaam ulioahirishwa. Sunday News linaandika Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesema wabunge wa viti maalum ni madiwani wanakotoka. Hii ni kufuatia sheria ya serikali za mitaa kutambua kuwa kila mbunge ni diwani. Kwa hiyo mbunge yule wa kuchaguliwa ni diwani, mbunge wa viti maalum ni diwani. Hiyo ni sheria ya uchaguzi, kumradhi, ni sheria ya serikali za mitaa. Haya, sakata ili la yule bwana Chacha Makenge yule, kwa wale wanaofuatilia habari, yule bwana aliyegoma kuondoka kitengo cha mifupa moyo hospitali ya taifa ya Muhimbili licha ofa ya kurudishwa kwao linazidi kuchukua sura mpya baada ya kufuatia bwana huyo kutoweka mahala hapo. Huyo alikuwa anatakiwa kufanyiwa vipimo vya akili kufuatia amri ya mahakama. Sunday, tunaanza na habari za michezo, tunakuja naanza na hilo la Sunday News. Sunday News linaandika Kiza aipeleka Simba hatua ya 16 bora ni kombe la shirikisho. Katibu mkuu Yanga Dr. Jonas Tiboroha aachia ngazi. The Guardian lenyewe linaandika Tiboroha aachia ngazi, huyo ni katibu mkuu wa Yanga. Liverpool yaizamisha Norwich 5-4 katika mpambano wa kukata na shoka. Nipashe linaandika Hamisi Kiiza azidi kuiumiza Yanga. Striker huyo wa kimataifa kutoka Uganda amefunga mabao 10 ligi kuu na jana aliivusha Simba. Tiboroha achia ngazi Yanga. Majira, mizengo yaanza Yanga, wanachama wataka uchaguzi mkuu, wakataa kujiuzuru kwa Tiboroha. Simba yaipiga Burkina Faso Yanga leo. Sanchez Hazard warudi Arsenal ikiwakaribisha Chelsea Emirates.
Habari Leo, Simba safi Yanga leo, katibu mkuu Yanga achia ngazi. Mtanzania, katibu mkuu Yanga abwaga manyanga. Haya nini tena wakudata kibonzo huko. Jamaa anamwambia aro uko chini ya ulinzi. Jamaa anamwambia afahali leo unanilinda. Alafu jamaa anapiga mtungi, chupa iko kwa mbwembwe kabisa yani. Haya, utaeleza kwa nini unakunywa gongo? Jamaa anauliza, jamaa anajibu kwa mdomo. Haya, Tanzania Daima linaandika Niyonzima amuondoa Tiboroha Yanga. Haya, Zanzibar Leo, katibu mkuu Yanga Sports Club ang'atuka, ZFA Pemba yamfungia mchezaji. Mzalendo, Dr. Tiboroha abwaga manyanga Yanga, Niyonzima kuivaa Friends Rangers leo linauliza. Jambo Leo linaandika Tiboroha abwaga manyanga Yanga, Simba ya ichapa Burkina Faso ya peta shirikisho. Magazeti maalum kwa ajili ya michezo za sport. Vita ni leo, Arsenal Chelsea Emirates Stadium. Majeraha ya watafuna mastaa Man U Liverpool. Haya, Dimba. Gazeti la Dimba linaandika shikamoo Yanga yaweka rekodi za miaka 10 ligi kuu. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo. Wametisha, Liver yampiga mtu 5 England. Henry aipandisha homa Arsenal versus Chelsea leo. Spoti Leo, Kim Poulsen mshahara shilingi milioni 33 Simba. Sasa nunua gazeti hili ujue kama ni kwa mwezi ama kwa mwaka. Haya, kurasa wa mwisho gazeti hili, Arsenal versus Chelsea hapa toshi leo, Liverpool yapiga mkono. Spoti Starehe, Zengwe baya la pita Yanga, katibu mkuu ajing'oa, aliyempiga Zengwe ajisaka, wanachama wa zingira klabu Liverpool raha club asaka shughuli Emirates. Kurasa wa mwisho, it's another day. Kama ukikumbuka mechi ya kwanza wa Brazili wawili hawa kiliwaka, huyu Mbrazili wa Yanga akaonyeshwa kadi nyekundu. Lete raha Yanga hii kufuru, Niyonzima amfukuzisha Tiboroha Yanga. Kurasa wa mwisho wa gazeti hili hii kali. Haya, Man United yafa, Liverpool yatisha. Hiddink amwambia Costa asiache ubabe. Kama kweli maneno yale aliyatamka Hiddink, haya ni mambo tu, kila kocha ana falsafa zake.